Sana. Na kama kuna tribe yenye imecheza watu hii Kenya ni hao wa Kikuyu.
Awinjo ni nitie jok modhi
Sasa hii mnaita Waluya ati Waluya wajipange. Hakuna Waluya, Waluya msijipange. Hao jamaa watawacheza. Nyinyi hamwezi shinda Raila Amolo Odinga mwenye alikampenia Kibaki akiwa kwa wheelchair.
Chama mare.
Yenye mkijipanga saa hizi mtabaki na mtaenda hivyo.
Sani sirikal nyalo pok idhi geto
Mtakuwa mmeisha. Tuambie ukweli wa Kikuyu. Nyinyi mu respect the process. Mtakuja kupata presidency kama sijui nani amekufa. Hamutaona saa hizi. Vile mlizoea kuua kampuni zetu za Western Kenya, hamutaua this time round. Hiyo hata wakisema Ruto amezinunua, wacha zinunue. Hizi nyumba zenu zinabaki vacant. Watu wanarudi Western Kenya, wanarudi makwao kufanya kazi makwao, wajenge makwao. Mnazoea hapa, mnalipwa rent, mnakula pesa zetu, tunafanya kampuni tukiwalipa rent. This time round haitendeki. Watu wanarudi makwao, waende wajenge kaunti zao. Hii devolution, kuna jamaa ameongea hapa sana ikanifurahisha.
Swali ni gani?
Devolution, hii devolution vile ililetwa kusaidia.
Kuna swali hapa.
Niko na swali ndugu yangu. Unasema ati kuna watu hapa wa nyumba ati Waluya wataenda huko nyumbani.
Sijasema Waluya, sijataja tribe yoyote. Be clear.
Sasa mimi niko na swali.
No, be clear. Nimesema, nimetaja tribe yoyote? Nimesema watu watarudi makwao. I'm very clear. No, I'm very clear, my friend, when I'm talking. I said makampuni za Western Kenya zinafufuliwa. Unasikia kitu nimesema? Makampuni za Western Kenya zinafufuliwa, watu wanarudi makwao, tuende tufanye kazi makwetu, tuwache kulipa rent Nairobi. Sijataja tribe yoyote.
Sasa wache mimi niongele kitu naongea.
Aulize hiyo swali yako basi wewe.
Sasa mimi nilikuwa na swali. Sasa nyinyi mnasemanga ati hii maandamano haiwezi fanyika bila Raila. Leo imefanyika, imejafanyika. Eh?
Hiyo sio swali nilikuwa naongelea.
Ama namna gani?
Haya.
Hii comedy ni inaangusha nchi.
Sasa nikimalizia nasema hivi. Kuna slow learners, kuna fast learners. Ukidili na mtu kama huyo, au ni wale wa TikTok wenye walikuwa nasema hapa. Sijakuja TikTok. Kitu tunasema tufikirie kama vijana. Tuache kutumika na wanasiasa. Tuache kutumika na mtu. Ukienda maandamano unajua mali maisha inakufinyia na ni haki yako kuenda maandamano. Si ati tuanze kusema ati maandamano ni mbaya, si ati maandamano ni ya Raila. Raila ana participate kitu tunaitwa human right yake, hata ye mwenyewe anaenda kwa maandamano juu iko kwa katiba. Si ati wewe ndio unamwendea, sio Raila ndiye akwambie uende maandamano. Ukienda maandamano ni wewe unajisaidia, vile umefinywa wewe ndio unajua vile umefinywa. Asanteni.